Point ni zaidi ya habari.
Habari za wakati huu ndugu mtazamaji wa nPoint, ni kukaribisha tena katika kipindi chako pendwa cha Kunani Michezoni, ambapo hapa tunaenda kuangazia habari za kimichezo za kitaifa, lakini pia zile za kimataifa. Na kipindi hiki cha leo kinaletwa kwa udhamini mkubwa wa Radiant Limited pamoja na TC Industries. Hawa ni wataalamu wa kutengeneza vifungashio na viroba bora kabisa hapa nchini Tanzania. Tukianza na habari za kitaifa, Yanga, Nabi bado yupo yupo sana. Uongozi wa klabu ya Yanga umewataarifu mashabiki na wanachama wake kuwa Profesa na kocha Nabi bado ni kocha mkuu wa klabu hiyo. Nabi ambaye alijiunga na Yanga Sports Club April 2021 amekuwa na rekodi nzuri kilabuni hapo akiongoza kubeba ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara msimu uliopita bila kupoteza. Akizungumza na Yanga Media, mtendaji mkuu wa Yanga Andre Mtine amewaomba mashabiki na wanachama wa Yanga kufuatilia taarifa za uhakika za timu yao kupitia vyanzo vya habari vyenye kuaminika. Uongozi huo unamtakia kila la heri kocha Nabi na benchi lake la ufundi kwenye maandalizi ya mchezo wa leo hii wa Ligi Kuu dhidi ya KMC ambao utapigwa pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa mida ile ya saa 1 kamili jioni. Lakini habari nyingine ni matokeo ya mechi za jana za ligi hii ya NBC Premier League ambapo kulikuwa na mechi tatu. Namungo akimenyana na Kagera Sugar na hatimaye Namungo FC kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Kagera Sugar, na mabao haya yaliyofungwa katika ile dakika ya 8 na dakika ya 67, lakini goli hili la Kagera Sugar lilifungwa katika ile dakika ya 45. Lakini mechi nyingine ilikuwa ni baina ya Dodoma Jiji na Mtibwa Sugar ambapo Dodoma Jiji walikubali kipigo cha bao 1 dhidi ya Mtibwa Sugar katika ile dakika ya 60. Lakini mechi nyingine ni Tanzania Prisons pamoja na Polisi Tanzania ambapo Tanzania Prisons iliibuka na ushindi wa mabao 2 katika dakika ile ya 5 na dakika ya 45. Tukiangalia katika msimamo wa ligi kuu ya NBC Premier League, kama unavyoona katika chati hapo, tunaona Mtibwa Sugar imefanikiwa kupindua meza na hatimaye kukaa kileleni kwa pointi 15, ikifuatiwa na Simba yenye pointi 14 na nafasi ya tatu ikishikiliwa na Yanga yenye pointi 14, lakini wakiwa na utofauti wa mabao. Lakini habari nyingine ni ya mechi ambazo zitakwenda kuchezwa hii leo. Mechi ya kwanza itakuwa ni katika ile mida ya saa 10 jioni ambapo Ruvu Shooting watakutana na Geita Gold, lakini pia saa 1 usiku Young Africans itakutana na KMC. Lakini hapo kesho tutakuwa na mechi kati ya Azam pamoja na Simba Sports Club. Habari nyingine ni nyanda wa Singida Big Stars Metacha Mnata amefungiwa mechi 3 na kutozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kumpiga kwa makusudi mshambuliaji wa Mtibwa Sugar Charles wakati wa mchezo kati ya timu hizo. Mechi hiyo ilichezwa mnamo Oktoba 18, Mtibwa Sugar ikiibuka na ushindi wa bao 1 huku Charles akifunga bao hilo pekee katika dimba la Manungu Complex kule Turiani mjini Morogoro. Tukienda na kupaa katika zile anga za kimataifa, kampuni ya Adidas imevunja mkataba wake na msanii maarufu kutokea Marekani Kanye West. Mabadiliko haya yameanza mara moja. Mabadiliko haya yametokea pale ambapo kampuni hiyo ya mavazi ya michezo ikisema kuwa haiwezi kuvumilia kauli za Kanye West dhidi ya Uyahudi na aina nyingine yoyote ya kauli za chuki. Mwanzoni mwa mwezi Oktoba, kampuni hiyo iliamua kupitia upya ushirikiano wao na Kanye West baada ya msanii huyo kuvaa shati iliyoandikwa White Lives Matter hadharani. Baada ya hapo, Kanye West alinukuliwa akisema, "Ninaweza kusema neno lolote kuhusu Uyahudi na Adidas hawezi kuachana na mimi." Lakini hatimaye Adidas imefikia maamuzi hayo na hatimaye kuvunja mkataba rasmi. Habari nyingine ni ile ya nyota wa Real Madrid Luka Modric amebainisha kuwa Michuano ya kombe la dunia la Qatar 2022 itakuwa michuano yake ya mwisho ya kimataifa kwa Croatia. Kiungo huyo mwenye umri wa miaka 37 alisaidia kuliongoza taifa lake hadi fainali mwaka wa 2018 na kushinda tuzo ya mchezaji bora wakati wa fainali za kombe la dunia kule nchini Urusi. Nahodha huyo wa Croatia hata hivyo hajaonyesha dalili zozote za kupunguza kasi yake, kwani amekuwa na mchango mkubwa katika kusaidia Real Madrid kushinda La Liga na ligi ya mabingwa msimu uliopita. Mchezaji huyo wa zamani wa Tottenham tangu wakati huo amethibitisha kwamba sasa ataliongoza taifa lake nje kwa mara ya mwisho mwezi ujao kwenye michuano mikubwa hii ambayo itafanyika kule nchini Qatar. Na alisikika akisema, ninafahamu kwamba nina umri fulani na kwamba hili ni shindano langu la mwisho katika timu ya taifa. Lakini habari nyingine, hatimaye Cristiano Ronaldo arejea kikosini. Mshambuliaji wa Manchester United Cristiano Ronaldo hapo jana alionekana akiwasili kule Carrington katika vile viwanja vya Manchester United kufanya mazungumzo pamoja na kocha wake Erik ten Hag. Lakini tunaona mazungumzo haya yalienda vizuri na hatimaye kama unavyoona hapo Cristiano Ronaldo anaonekana akifanya mazoezi baada ya kurejea kikosini tena. Lakini habari nyingine ni ya matokeo ya mechi katika hizo hizo anga za kimataifa, ambapo jana Dortmund aliweza kukutana na Man City na wote wakatoka bila bila. Lakini mechi nyingine ni ile ya PSG pamoja na Maccabi Haifa, ambapo PSG iliweza kuipa kichapo cha mbwa mwitu kwa kupata bao 7-1. Lakini mechi nyingine ni ile ya Zagreb pamoja na AC Milan, na hatimaye AC Milan ikaibuka na ushindi wa mabao 4. Huu ndio mwisho wa habari zetu za michezo kutoka hapa nPoint. Nikusihi uweze kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama nPoint TZ, lakini pale YouTube kama nPoint. Nikutakie wakati mwema.